Graça and I came to Kenya to listen and to learn about developments since my last visit early October. We are encouraged by some clear signs of progress since then.
Ndiyo tathmini ya kiongozi huyo baada ya kutamatisha ziara ya kutathmini jitihada zinazoendelezwa kuleta mageuzi mahsusi humu nchini kulingana na ajenda nambari 4. Hata hivyo, Annan akiwa na Graça Machel alikuwa na ujumbe maalum kwa Wakenya.
We urge Kenya's political leaders to show unity of purpose to achieve the objectives of the National Accord, to deliver sustainable peace, stability and justice through the rule of law and respect for human rights.
We want equally to emphasize that the work will not be done if it doesn't trickle down to embrace every citizen of this country, to engage in a process of mutual acceptance, mutual respect, living together, recognizing the rights of everyone, but more importantly, building a space in which all Kenyans feel they belong.
Swala la uwiano miongoni mwa Wakenya lilichukua ulingo katika mkutano huo kwa manufaa ya kizazi kijacho. Wakiashiria imani ya Kenya ya amani ya katika kizazi hicho, waliwataka viongozi wakuu nchini kujiepusha na ubinafsi na kuiweka Kenya mbele.
We urge all Kenyans to work together with determination, sobriety, and resolve so that the crisis we experienced last year will never reoccur.
Aidha, walisisitiza kutekelezwa kwa mabadiliko katika idara ya mahakama ili kupiga vita dhana ya kuepukana na sheria.
We are gravely concerned by the reports of targeted killings and a continuing culture of impunity. Kenya needs a robust witness protection system that can command the confidence of all Kenyans.
Na baada ya Kenya kupongezwa katika jitihada ambazo zimefanya katika kuleta mageuzi katika serikali ya muungano, sasa kilichosalia ni kuangaziwa zaidi kwa yapi yatakayoendelea, hasa kumaliza safari hii ambayo tuseme imefikia nusu na nimepewa mwaka mmoja tuseme katika kuleta mabadiliko halisi katika serikali ya muungano na vile vile kufanya maisha ya Wakenya kuwa mazuri katika siku zijazo. Je, Kenya itaweza kuwafikia hayo? Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.